Mara baada ya kumaliza kuzungumza na mwenyekiti, acha niseme na vijana hawa ambao wamevalia nguo nzuri kabisa nyeupe. Bila shaka unajua ukikutana na nguo hizi umekutana na mtaalamu wa afya yule ambaye anakufanya wewe uwe vizuri. Mambo vipi?
Poa, naitwa Thomas Spirian Munishi, natokea chuo cha afya na sayansi shirikishi Mwanza MWACHAS, idara ya nursing.
Okay, leo ni siku ya wanawake ambayo imeadhimishwa duniani kote. Kwako wewe kama kijana ambaye umeamua kuja kuwaunga mkono mama zetu, unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa kweli kwa sababu tumeweza kuona mahudhurio yamekuwa ni mengi na tumeona baadhi ya ubunifu ulioweza kufanywa na wanawake na tumeenjoy na tumefurahi, na sisi pia tulikuwa tumejiandaa na tumeweza kufanya maonesho kwa ajili ya kuokoa maisha ya kina mama kwa wale wenye kifafa cha mimba pamoja na kuwafanyia kama mama amejifungua alafu ana mtoto ambaye anashindwa kupumua na namna ya kumsaidia pia tuliweza kuonesha. Ndio hayo tuliokuwa nayo siku ya leo, na tumaini wa siku ya leo wanawake wameweza kupata ujumbe na washauri kwa wale ambao ni wajawazito wanashauriwa kuhudhuria kliniki mara kwa mara na kupima afya zao. Endapo atagundulika na dalili za kifafa cha mimba aweze kuona na mtaalamu wa afya ili apimwe na ajihakikishie kuwa yuko salama.
Naamini kwamba elimu hii mtazamaji umeweza kuipata na unahakikisha kwamba utazingatia kila ushauri ambao unatolewa na mtaalamu. Habari ya sisi?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Uwezo Haruna Betese, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo cha Mwanza College and Health Allied Science kilichopo pale Bugando.
Siku ya wanawake ni siku maalum ambayo imetengwa kwa ajili ya kuenzi kila ambacho mwanamke anakifanya katika jamii. Kwa mtizamo wako, unaona tulikotoka na tulipo sasa, mwanamke thamani yake inazidi kuongezeka?
Kwa sasa hivi thamani ya mwanamke inaonekana, kwa sababu hawa ni mama zetu, na nashukuru tu kwamba siku kama hizi huwa zipo, kwa sababu siku kama hizi wanakuwa wanapata elimu ambayo inaonyesha kwamba wao pia ni wa thamani. Kwa mfano leo nimesikia wanapewa elimu kwamba mwanamke ni wa thamani na ili awe na thamani lazima awe na kipato. Kwa hivyo na imani wamepata hiyo elimu kwamba wanatakiwa wapambane wapate kipato ili thamani yao iendelee kuwa juu. Pia kuna vitengo mbalimbali wamekuwa wakipita. Kwa mfano sisi tulikuwa na kitengo cha kuwa tunawapima. Kwa hivyo na imani wamepima vitu mbalimbali, wamegundua afya zao. Kwa hivyo mie naona thamani ya wanawake iko juu na waendelee tu kuwa wanafuatilia afya zao na vitu vingine pia. Asante.
Sawa. Madam Sogea, karibu. Tumeona kwamba vijijini kumekuwa na changamoto sana ya mama na mtoto kwenda kupata huduma. Changamoto hii kwa mtizamo wako tufanye nini ili tuweze kuitatua?
Kwa majina naitwa Happiness Pius, mwanafunzi wa chuo cha MWACHAS, Mwanza College of Health and Allied Science Bugando. Ninasoma mwaka wa tatu uuguzi na ukunga. Kwa swali lako uliloweza kuniuliza, naona changamoto bado ni kubwa sana kwa vijijini kuhusiana na huduma za afya, lakini tunachosisitiza ni kwamba wahudumu wa afya walioko mazingira yale ya vijijini wajitahidi sana katika kutoa elimu ya afya kwa akina mama, watoto na pamoja na watu wote katika kijiji, kucheki afya zao mara kwa mara ili kugundua mapema dalili za ugonjwa wowote kama vile kisukari na ukimwi, ili waweze kupata matibabu mapema, kuondoa vifo vya kina mama pamoja na watoto na jamii kwa ujumla, hasa hasa wazee.
Leo ikiwa ni siku ya mwanamke, wewe ni binti ambaye jamii inakutizama kwa jicho la tatu, unajisikiaje kuadhimisha siku ya leo na wewe kuwepo katika eneo hili kuweza kuwasaidia kina mama kuwapima na kujua kwamba kuwapa ushauri pia ni kinamna gani unaweza wakaepukana na maradhi ambayo yanaepukika kiurahisi?
Mimi binafsi nimefurahi sana kwa siku hii ya leo kwa sababu nimekuja nimeandaa vitu ambavyo ni kwa ajili ya kuwasaidia kina mama ambao wako katika hali ya ujauzito na wakina dada ambao wanajiandaa kupata familia zao baadaye, nikimaanisha kwamba watakuja kuwa na ujauzito baadaye. Tumetoa elimu ya kuhusiana na kifafa cha mimba, dalili zake, madhara yake na jinsi gani mtu anaweza akaepuka ugonjwa huu akiwa katika kipindi cha ujauzito. Tulikuwa na vipeperushi mbalimbali tumeviandaa, tulivisambaza kwa Kina mama waliokuwepo sasa vijana na kina mama ambao walikuwa ni wajawazito, ili kuwapatia hiyo elimu kwa ufasaha ili kuweza kufika katika vituo vya afya wagundue, wapime afya zao na kugundua kwamba kama wana hilo tatizo waweze kupata matibabu kwa haraka na wajitahidi kuhudhuria kliniki mara kwa mara ili kuepusha hilo tatizo.
Mtazamaji wa Star TV na Star Region, ama hakika kuna madini mengi sana kwa vijana hawa ambao ama hakika wanapikwa kwa ajili ya kuja kukusaidia wewe unayetizama namna gani afya yako itengemae. Nikusihi tu kwamba mimi nimefurahi, nimekutana pia wapo akina mama ambao ni mama zangu nao wamekaa hapa. Bila shaka ni moja ya viongozi kutoka chuo cha Mwachans, right? Yes, tunataka kujua vijana hawa ambao mmekuwa mkiwalea, mnawalea katika maadhi gani kuhakikisha kwamba wanahudumia jamii ipasavyo?
Kwa jina naitwa Furaha Mwampiki. Mimi ni mkuu wa idara ya uuguzi na ukunga Mwachas. Hawa vijana tunawaandaa toka wakiwa mwaka wa kwanza, huwa tunawafundisha kwanza maadili ya ukunga na uuguzi, lakini pia tunawaandaa kwa kuwafundisha procedure mbalimbali kwa ajili ya kwenda kujiandaa kuhudumia jamii, na wanafundishwa kulingana na level. Ina maana wakiwa mwaka wa kwanza kuna vitu wanavyojifunza ili kwenda kuwasaidia wagonjwa na wanajamii, lakini pia wakiwa mwaka wa pili wanaanza kufundishwa huo uuguzi na ukunga mpaka mwaka wa tatu, mpaka wanapokuja kumaliza. Kwa hiyo wakimaliza wanakuwa wanafuzu. Kwa mfano ungewahi hapa ungeona wanavyofanya na ungeichukua ile video, ungeona vitu vingi walivyokuwa wanamsaidia mama mjamzito akiwa amepata kifafa cha mimba. Ungeshangaa walivyofanya hapa. Kwa sababu gani? Mwanamke akiwa na afya bora, mwanamke akiweza kugundua dalili za hatari wakati akiwa mjamzito, akienda kutibiwa mapema hospitali na daktari yeyote au daktari bingwa, itamsaidia hata kubuni vitu mbalimbali katika maisha yake, na anaweza pia akafanya vitu vyake vya kiuchumi na vitu vingine, na pia akawa na maamuzi mazuri kuliko mwanamke ambaye hana afya, anaumwa, labda ni mjamzito, anajua tu kwamba sina pa kukimbilia. Lakini akishajua hapa, kwa mfano leo tumetoa vipeperushi na hao wanafunzi wameweza kuonyesha jinsi ya kumhudumia mama anayepata kifafa cha mimba na mtoto anayeshindwa kupumua, huyo mama atakuwa na faraja na atakuwa na maamuzi mazuri na atajiamini katika utendaji wake wa kila siku.
Ama hakika mtazamaji, hii ni elimu ya afya na ninajivunia sana kukutana nanyi. Ama hakika mtazamaji, unapata kitu kizuri sana kutoka hapa kwa wanafunzi hawa wa chuo cha Bugando Medical Center. Siku ya wanawake mnajivunia nini?
Asante. Kwa majina naitwa Caster Gigwa Justin, ni mwalimu muuguzi, lakini pia ni mkuu wa idara ya Health Professional Education Mwanza College of Health and Allied Sciences. Kwa kweli sisi tunajivunia sana siku ya wanawake duniani. Kwanza tunajifunza vitu vingi katika kada mbalimbali, lakini tukiangalia kwenye banda letu hili tumekuwa na kitu cha pekee sana. Tumewafundisha wamama jinsi wanavyoweza kuhudumiwa kipindi wanapokuwa na kifafa cha mimba. Hii hapa inatusaidia kujua kwamba mwanamke mwenye afya njema ni tuzo ya jamii. Lakini pia tuseme palipo na mwanaume, mwanamke yuko mbele yake. Kwa hiyo tumeweka juu sana, lakini pia tumewapa elimu ya afya kuhusu magonjwa yanayoambatana na wanawake. Sana sana kuna ugonjwa unaitwa UTI, urinary tract infection. Huu ugonjwa una affect sana wanawake. Kwa hiyo leo tumewapa elimu ya kutosha jinsi ya kujikinga na bila kutumia gharama yoyote. Kwa elimu tu inaweza kumsaidia mwanamke kukinga yale magonjwa yanayohusiana na mifumo ya kike. Jamii nzima naiambia kwamba wawe na tabia ya kufanya vipimo, wasiwe waoga, wahudhurie sana sana kliniki, hata sehemu yoyote ile yenye kupata elimu ya afya. Kuna mambo mengine unaweza kuyazuia tu kwa ajili ya kusikiliza na kupata elimu, ukazuia jambo kubwa sana na ukasevu uchumi wako. Kwa hiyo nawasisitiza kabisa wamama wawe na tabia ya kufanya vipimo, na wakishajua wafanye matibabu panapohitajika ili kuzuia vifo vya kina mama na watoto, lakini pia kuiweka jamii iwe salama, na wakiwa na afya njema tunajua uchumi utainuka tu.
Bado mtazamaji wa Star TV na Star Region, unajua tunapokutana na mama zetu ambao ni wataalamu wa afya, pia kuna vitu vingi ambavyo tunaelekezwa na kujifunza. Tilia maanani mtazamaji kile ambacho kimezungumzwa. Utanishukuru na mimi pia ambaye nakufikishia kile ambacho kinazungumzwa. Mama, wito kwa jamii, ungependa kusema kitu gani?
Mimi wito wangu kwa jamii, kama mwenzangu alivyoongea hapa, naongezea kwamba mama atakapojitambua kwamba yeye ni mjamzito, yeye na mme wake na wanaume wawe na ile tabia ya kuwasindikiza Wake zao kliniki.
Hivi sasa hivi bado hiyo desturi ya kwamba mama mjamzito mume wake akubali kumsindikiza kwenda kliniki bado ipo kweli?
Ya kuwasindikiza.
Watu yaani wanagoma kabisa, "Bwana we nenda tu, siwezi kukusindikiza." Bado ipo?
Kuna baadhi wanagoma hawaendi, lakini wengi wana mwamko. Kwa hiyo tunasisitiza sisi kama wakufunzi wa uuguzi na ukunga, tunasisitiza kwamba mwanamke atakapojitambua tu kwamba yeye ni mjamzito, anatakiwa aanze kuhudhuria kliniki. Na atakapoenda kliniki lazima aende na mume wake. Akienda na mume wake kule ndo wanaweza wakagundua vidokezo vya hatari. Watakapovigundua vidokezo vya hatari, watamuelimisha mume wake, watamuelimisha na yule mama. Kwa sababu mama akienda kumwambia mume wake nyumbani, wanaume wengi waambia wewe muongo, unataka tu hela. Wakienda wote inakuwa na uzito zaidi. Lakini pia watacheki afya zao VVU. Kwa hiyo mimi wito wangu mkubwa kama mkunga na muuguzi, natoa wito kabisa wanaume wasiogope kuwasindikiza wake zao kliniki.
Mwanamume usiogope kumsindikiza mkeo kliniki. Wanaume sisi tusiogope kuwasindikiza wake zetu kliniki. Ama hakika umepata vitu vingi sana, mtazamaji wa Star TV na Star Region, hatuna mengi ya kuzungumza. Naamini kwamba kila ambacho tunakifanya tumepata kitu kizuri zaidi, tumepata kitu bora zaidi. Ni kusihi tu zingatia ushauri wa daktari, tupende kwenda hospitalini.